Naibu Rais William Ruto hii leo ameilaumu serikali ya Jubilee kwa kukosa kutimiza ahadi zake kwa wananchi, akisema kuwa serikali inatumia wakati mwingi kuwapiga vita wanasiasa wasiokubaliana na serikali. Akizungumza katika ibada ya kanisa huko Naivasha, Ruto amesema mvutano hiyo ya kisiasa imelemaza shughuli za serikali na kuifanya serikali kukosa kutimiza ahadi zake kwa Wakenya kama ilivyoratibishwa.
Yetu sisi viongozi tukitafuta yale ambayo yanatufaidi sisi kama viongozi, mpaka ikafika wakati ile mambo ambayo tungefanya ya wananchi hatujatimiza. Maneno ya Big Four ambayo ingepatia nafasi vijana karibu milioni 2, ingetusaidia tuweke pesa kwa kilimo, kusaidia wakulima wazalishe zaidi. Maneno ya universal health coverage ambayo ingesaidia wananchi wapate namna ya kulipa mahospitali. Hiyo kazi yote imekwama kwa sababu tuko na shughuli mingi ya kulumbana. If we had spent the energy, the resources and the time we have spent in fighting our perceived and real political enemies, we would have had enough time and resources to implement the Big Four and other programs that would have assisted millions of ordinary citizens of the Republic of Kenya. I want to request those of us who have opportunity to be leaders in Kenya to spare a thought for the millions who are jobless, for the millions who have no business, for those who sleep hungry. We have the luxury to spend money, time, resources, opportunity in fighting our enemies, in fighting the people who we feel have a different opinion, people who we think are our competitors, and in the process, we have almost grounded the country because our attention has been taken away from the real issues that matter to the people of Kenya. And that is why sisi tunasema katika awamu ya mjadala inayokuja tunataka kubadilisha mjadala. Badala ya kuongelea mambo ya viongozi na mamlaka na vyeo, safari hii jameni, tuongee mambo ya wananchi na vile watapata kazi, na vile tutawasaidia wafanye biashara, na vile tutasaidia wakulima pia wazalishe chakula zaidi, tuondoe njaa na tupeleke Kenya mbele. Hiyo ndio tunasema tunaanzia chini, tunapandisha juu, kwa sababu yule ambaye hana kazi akipata kazi, yule ambaye hana biashara akipata biashara, mkulima akizalisha zaidi, sisi wote tutapata nafasi ya kulipa ushuru, tutasimamia mambo yetu ya maendeleo ya Kenya, na tutakuwa na nafasi ya kulipa madeni na hatutakuwa tunaenda kukopa kwa Chinese na wale watu wengine. That is the
Naam, tukisalia katika maswala ya siasa ni kwamba kiongozi wa ODM Raila Odinga amewataka